Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Sasa kupitia chombo cha habari hapa Tanzania kilifanya mahojiano na Chidi Benz, lakini kwenye hayo mahojiano bwana Chidi Benz alimzungumzia Diamond na kusema kuna watu wanasaidia wasanii na kundi lake, lakini wanashindwa kumsaidia baba yake. Hayo ni maneno ya Chidi Benz ambacho alikuwa anazungumza kupitia moja ya chombo cha habari hapa Tanzania. Sasa kupitia peji ya Udaku bwana iliposti hiyo video ya Chidi Benz ambayo alikuwa anazungumza hivyo. Watu wengi walitoa maoni yao kutokana na kile ambacho Chidi amekizungumza. Huyu anaitwa Skosh_Kid anasema Chidi naye jau sana. Huyu anaitwa Abibu anasema Chidi ana madini sana, wachache wataelewa. Huyu anaitwa Icon_TZ anasema baba anakimbia anamwacha mtoto na mama yake, hawajui anakula nini, wanaishi vipi. Mama hana elimu, hana kazi ya msingi, anaamua kubeba majukumu ya baba, anapambana mwanaye aishi na anafanya vitu hata kinyume na mapenzi ya Mungu, kuuza hata mwili wake, kuuza baa ili mtoto apate maisha. Muda huo ndugu zake naye wamemkimbia, mume hana msaada wote, mama anafanya harakati mtoto wake apate hata chakula mkononi, lakini baadaye mtoto anatoboa kimziki, mzazi anakuja tu kirahisi. Jamani, maisha ni magumu. Mzazi akikukataa na wewe mkatae, maumivu anayajua mama mzazi. Hakuna mtu ambaye atamkataa mzazi wake, lakini akifikiria vile ambavyo amefanyiwa inakuwa ngumu sana. Anaitwa Murha_baby anasema alichoongea kama kina ukweli, sema ya familia tusiingilie sana. Anaitwa Sophia Melo anasema huyu naye sasa anaharibu kila siku, Diamond amekaa mdomoni mwako, interview nyingi kuliko pesa unayoingiza. Anaitwa Emotion anasema Diamond Diamond kila mtu jamani, mwacheni mtoto wa watu kwanza, alishasema yule sio babake, mbona mnamlazimisha? Huyu anaitwa Ibra_Tony anasema kushindwa kujipanga katika maisha mwisho wake ndio haya, unalaumu kila mtu, awa asujalie kwa kweli. Huyu anaitwa Chuna_TZ anasema baba mwenyewe alikimbia majukumu yake na kumwacha mtoto kwa mama yake. Kwa kweli huo si ubaya, akimsaidia but asipomsaidia pia simuonei huruma. Twendeni mbele turudi nyuma jamani. Mondi alilelewa maisha ya dhiki na mama Dangote kipindi baba yake alitoweka. Sasa mwacheni mtoto wake alibata na mama yake. Huyu anaitwa Viati anasikia online anasema Afrika kufanikiwa ni shida tu, yani watu wote wakiwa na matatizo wanataka wewe ndio wasaidie, usipofanya hivyo wanakuchukia. Huyu anaitwa Lavida_ mimi anasema ukifuatilia interview nyingi utagundua Chidi anatumika, ndio maana kila interview anamwataki mtu mmoja, ndio kusema Diamond pekee au anataka tu amsaidie, sio vitu vingine, lakini Chidi anamchafua sana Diamond. Huyu anaitwa Baby_TZ anasema jamani, kuna muda mambo ya familia tuyaache tu, sio kisa ni star tuhukumu, ila issue za familia tuacheni tu. Anaitwa _blog anasema kila siku lazima mtaje Diamond. Sasa Chidi unakuelekea ni kutuchosha. Huyu anaitwa Zombie_mtanashati anasema mimi mwenyewe baba akiniomba pesa anamwekea hair brown moods, na moja kucheka. Huyu anaitwa Zoom_Musa anasema hakika wale waliokufuru ni sawa na kwao, ukiwaonya au usiwaonye hawaamini. Huyu anaitwa Anafi anasema huyu ndio maana asaidiwi. Mtu anaenda kuhojiwa anamkashifu Diamond, lakini Diamond ni mtu muungwana sana, siku atakuja kumsaidia na atakiri amewahi kumkosea. Huyu anaitwa The Lil Peter anasema kuna shida somewhere na kuna mtu amekaa anaona jamaa anaongea point kinoma. Huyu anaitwa Cox_Pin anasema mbona yeye alisahau kama hana mama wa kumsaidia akala unga, si ndo wale wale. Huyu anaitwa Anston Sikomi anasema ila Chidi unaongea uongo sana, unaropoka ovyo. Huyu anaitwa Sabi_boy anasema huyu jamaa atakayemsaidia hana akili, maana atamkuta kama Manara na Mondi. Huyu anaitwa Ayubu_Skola anasema kiukweli afya ya akili sio kuchukulia poa. Diamond anaingia mkataba na wasanii kibiashara kama biashara nyingine. Msaada ni kujitolea bila malipo. Chidi anahitaji msaada wa afya ya akili. Huyu anaitwa Les anasema huwa unaongea na ndugu za Diamond ukawaelewesha au unaropoka tu. Huyu anaitwa Tanzania House anasema Mungu angalie unamsaidia nani, kama unamsaidia kwa moyo wote anapokea tu, haijalishi binadamu, sio Mungu. Mungu ndo anajua msaada wa kweli ni upi, na Mondi ana pretend kwa watu au yuko real. Huyu anaitwa Nyungu anasema wapi kamtaja Mondi kuhusu kutompa msaada baba, hata omba hata Ommy Dimpoz alimkana baba yake. Huyu anasema Ommy ana kundi la wasanii. Hizo ni baadhi ya comment ambazo Watu wengi wamecomment, lakini nikimalizia unaitwa Mr. Misifa anasema akisema Diamond watu wanajifanya wametokwa na akili, angekuwa anasema msanii mwingine hapa kila mtu angempigia makofi Chidi Benz. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wamecomment kupitia kile ambacho Chidi Benz amekizungumza. Mpaka kufika hapo sina la ziada. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV.